Waganga wa kienyeji wameendelea kutusaidia sana. Nyie mnampokea mgonjwa, hamuombi chakula, hamuombi hela mpaka mgonjwa atakapopona. Au nakosea? Si ndio hivyo? Huwa mnaomba kichimba miti. Kichimba miti ni sahihi kwa sababu yule kijana anaenda kuchimba mti lazima aenda amekula, huwezi kumtuma bila kuwa na hela ya kula. Lakini kawaida hamuombi pesa. Mgonjwa analala bure, aliyekuja kumsalimia analala bure na anakula bure. Ina maana mnatushinda hata sisi kwenye hospitali zetu za serikali. Uongo kweli? Manake nyie mnamdai mtu baada ya kupona, na kama hana hela ataleta wakati wowote, au atakuwa mtoto wa nyumbani, sio hivyo? Kwa hiyo fanyeni kazi zenu kwa utaratibu mzuri, na serikali inawatambua, wala msifanye shaka. Najua hamna mtu wa kuwatetea, lakini mimi mara nyingi mmesikia sana bungeni nikiwatetea kwamba bila hao waganga wa kienyeji leo tungesaidiwa na nani huku vijijini? Mnatusaidia sana, lakini pia mnatoa ajira. Hawa vijana wote waliohitimu, si kwa lugha sahihi ni madaktari, sio madaktari hawa, ni madaktari. Kama mtu anakuja ameumwa nyoka ukamtibu bila hela, sasa wewe sio daktari? Ni daktari. Na ukisikia mtu ameumwa nyoka, nafahamu kwa mila za huku, saa hiyo hiyo hata kama chakula kimeiva mnaacha, mnaenda kumtibu. Wakati mwingine tabu, hata sisi hospitali zetu za serikali tunaweza tukahitaji hela na mtu ameumwa nyoka. Unajua ni kitu cha hatari sana. Lakini nyie waganga wa kienyeji mnaweza mkaomba hela mnuwaruma kwanza ameumwa nyoka, mnaweza mkaomba hela? Haiwezekani, mimi nafahamu haiwezekani. Kwa hiyo serikali inawatambua bila hata shida yoyote. Nafikiri hata vibali vya kwenu vinapatikana kwa njia haraka, na wala msijiogopee. Fanyeni kazi kwa moyo mweupe, timizeni masharti ambayo yanatakiwa. Najua tatizo la ugomvi kati ya serikali na waganga wa kienyeji ni wakati wa kubashiri. Kwenye kupiga ramli ndipo ugomvi unapokuja na serikali, na ugomvi unakuja wewe unapopiga ramli unasema Kishimba unamloga mjukuu wako, ndio tatizo linapoanzia. Lakini kama wewe umepiga ramli ukafanya siri na watu wasigombane, nani atakukataza? Kwa hiyo wananchi mliotoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ambao mko hapa kwa ajili ya sherehe ya kuja kuhitimu kupata nafasi ya kwenda kusaidia jamii zetu kwa kutumia dawa hii ya Modesa. Serikali ya Mama Samia inaendelea kutambua suala la maisha ya kila siku ya wananchi. Sasa hivi kwenye mtaala mpya wa elimu tunapeleka suala la utamaduni shuleni, na mimi ndio nilikuwa nalipigania sana kwamba jamani, tunahangaika mjini, tunasema tunaugua sijui ugonjwa wa akili, sijui tunaugua msongo wa mawazo. Sasa mbona kijijini hawaugui huo msongo wa mawazo? Kwa nini tusiende kwao tukawauliza kama nyewe hamuugui, na maana si dawa mnayo, sio hivyo? Kijijini kuna mtu anaugua msongo wa mawazo? Utauguaje msongo wa mawazo? Nyama unakula mpaka aje mgeni, utaugua msongo wa mawazo eh? Huwezi, Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kijijini kula nyama au kunywa soda. Ukinywa soda si wanakuuliza kene uliza hata si wanakuuliza unaumwa.
Maanake kunywa soda mtu mzima wanakuuliza unaumwa. Sasa utauguaje msongo wa mawazo? Kunywa chai mpaka unaumwa, na chai anakunywa mgonjwa tu. Sasa je, mtauguaje msongo wa mawazo? Sisi tunaambiwa mjini kwanza nendeni mkale mboga za majani. Sasa nyie ambao mnakulaga kila siku, na sisi tuje tuwaambie nyie mle mboga za majani? Haiwezekani. Kwa hiyo tunajaribu kwa namna yoyote kuendeleza mila kwa njia sahihi. Hamna mtu wa kuwasemea, wa kusimama naye atetee. Kikibana, hata sisi tunayofanya hapa mbona hayana tatizo? Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kuoa kama huna pesa, kwa mila ya huku kuna option mbili. Unaweza ukamchukua msichana ukamweka kwa shangazi kwa siku 5. Baadaye ukatoa taarifa kwamba msichana nilimpenda nimemficha. Mkaelewana, ukalipa faini 20,000. Baadaye ukaendelea ukaa na mwanamke na mahali mkapanga. Lakini kama huna hela pia unaweza ukaenda ukafanya kazi ukweni. Sasa kama wewe unakaa ukweni, na sisi kwenye dini, mimi ni Muislamu, sisi kwenye dini Musa alikaa ukweni miaka 7 akiwa hana hela anachunga. Sasa wewe una tofauti gani? Si uko sawa? No, Musa akagabuka. Sasa ulowewole gabuka wahuba kaki. Kwa hiyo tunajaribu vitu hivi vifundishwe shuleni ili watoto wafahamu kwamba kama huna hela unaweza kwenda kukaa ukweni miaka 2, na baba mkwe akiona unafaa anaweza akakuruhusu kwenye mwaka mmoja akakwambia basi nenda kaendelee, unaonekana ni kijana mzuri. Kwa hiyo hayo yatatusaidia sana, yatapunguza rushwa, yatapunguza vitu vingi sana. Lakini bado mila zetu ni nzuri. Mtu akifariki hata kabla ya simu, si tulikuwa tunazika kwanza, si ndio? Si tunazika kwanza ndio tunatuma taarifa ya kifo, sio hivyo? Na tukituma taarifa ya kifo tunasema baba yako au mama yako au shangazi yako alifariki jana, tulimzika jana. Siku yoyote ukipata nafasi uje uone malalo ya mzazi wako au ndugu yako, msiba hauozi. Kosa hilo. Na nani anasema hiyo ni mila potofu? Sio mila potofu, haiwezekani. Ni lazima sisi tutetee mila zetu ambazo hazina gharama, lakini pia zinasababisha watu wasiwe wezi. Nyie hata msiba kweli kweli mkavaaga t-shirt, mnavaaga t-shirt zenye picha ya mtu. Si sisi wa mjini. Sasa ukivaa t-shirt mwaka huu kafa Kishimba, mwaka ujao kafa fulani, utakuwa unairudia ile t-shirt ya marehemu. Itawezekanaje? Utajaza ma t-shirt mangapi? Haiwezekani. Si kama tunakubaliana bora tu tuna stika. Uliwachagamba tuweke stika basi. Ukiisha msiba unaitoa, ukija msiba mwingine tunaweka, si sawa? Kwa hiyo na nyie mnaruhusiwa kujitetea pamoja kwamba hamna askofu. Labda tuombe nyesho viza askofu hizo huzunya. Lazima na sisi watu wa mila tujitetee, kwa sababu maisha yetu ni mazuri zaidi, ila tunashambuliwa mno. Kila mtu anashambuliwa, mila potofu nini, ni uongo. Hakuna mila potofu ipi? Kama ingekuwa mila potofu, ng'ombe wangelala nje. Mbona sisi wa mjini wajuaji, mbona tena mageti? Na hata kama unaweza kutafuta dawa zingine, Mheshimiwa Nyeshe, ongeza dawa ili kongamano lijalo tulete na wageni, ili huu uwe utalii. Ili siku zingine tualike na mabalozi, tualike na watu wa nje waje waone huu tamaduni ambao ni mzuri kabisa. Na pia tuwaomba kwa wagonjwa ambao mnawatibu, tunaomba mnaweza kuwa mnaleta picha au taarifa zao aliyepona mnazileta kwa Nyeshe, ili sisi tumpelekee Mheshimiwa Waziri kuonyesha kwamba dawa hii kwa maeneo yote ya Tanzania inafanya kazi hizi, imesaidia watu hawa na wamepona, na gharama zake ni hizi hapa, ili kuondoa huo utata. Unaogopa bure kwa sababu umeambiwa wewe Ni mganga wa kienyeji. Ehe, kabla ya wazungu au kabla ya hospitali watu walikuwa wanatibiwa wapi? Sio wanatibiwa dawa za kienyeji hizi hizi, na dawa za hospitali zote ni dawa za miti. Sasa kuna miti ya mjini, si miti yote ni ya kijijini na porini. Utahitaji huu mti shamba na huu ite mti wa wapi? Ina maana dawa zote ni miti shamba. Na ndio maana kitu cha kwanza chenye dawa bora wote mnafahamu ni asali, kwa sababu asali nyuki anakusanya maeneo mengi sana. Kila dawa unajua inatokana na asali. Na Mheshimiwa Rais mmemwona mara kwa mara kwenye sherehe za watemi kule Mwanza. Na utakuwa mtemi bila kubinaba na bafumu odo jobi ole mtemi yote na mfumu yowezekana. Lazima kuwa mtemi, lazima wasaidizi wako ni wenyeji. Na wenyeji sasa utakuwa mwenyeji utemona yowezekana hana angu. Wananchi tuulizaneni basi. Kwani hadithi ya Yusufu wa kwetu wa kwenye Kurani na kwenye Biblia alipokuwa ndani, si mfalme Farao aliota ndoto? Kwenye ndoto ile ilitatiza waganga wote, lakini mtu mmoja mpika chai pale kwa Farao alimwambia mfalme, kuna mtu mmoja kule gerezani anaweza akatatua hii ndoto. Akasema kamlete. Alipomleta akamweleza, bwana, hii ndoto kwa maelezo haya na ndoto hii, kutakuwa na miaka 7 ya njaa, kutakuwa na miaka 7 ya mavuno mazuri na miaka 7 ya shibe. Na wakati huo akamchagua akawa waziri wa kilimo. Sasa wewe, mimi nimeota ndoto, nikija kukuuliza wewe kwamba hii ndoto yangu inayonisumbua nieleze, litakuwa na rejea ni kosa? Ni kosa? Sio kosa. Umeulila luntu kule ule ulota kebi ukujobuja yo wizi kosa yo kosa kilulu. Si lazima uulize. Na mimi nikikuuliza si unaniambia nipe muda, si ndio? Nipe muda. Baadaye ukiuliza hata wenzio si unieleze. Kama umenieleza sawa, takwambia sawa. Kama umekosea nitakwambia bado sio sahihi. Kwa hiyo mimi najaribu tu kuwafafanulia kwa kuwa mimi naelewa na wapi tatizo lilipo.